Baada ya Tanzania kufikia tamati kwenye michuano ya AFCON kule nchini Morocco kwenye 2025 2026. Lakini cha kushangaza zaidi ni pale ambapo tunamuona key player of the world Kylian Mbappe ambaye amekuwa akimwagia sifa mlinzi wa kati wa Tanzania na mlinzi wa Young African ambaye ni Ibrahim Abdullah Bacca, ambapo Kylian Mbappe kuna siku ameshawahi kuenda pale Marrakesh kule Morocco kwenda kuangalia mchezo wa Tanzania dhidi ya Morocco, lakini Kylian Mbappe alivutiwa na uchezaji wa Ibrahim Bacca. Na ukianza kuangalia Ibrahim Bacca, ambapo Tanzania tulipangiwa vigogo wa soka hapa Afrika, ukianza kuangalia kama timu ya Nigeria ambao wanaseka hatari ambaye ni Victor Osimhen, lakini mlinzi wa kati Ibrahim Abdullah Bacca ambaye aliweza kumdhibiti Victor Osimhen na hakuweza kuscore goli lolote kwenye mechi ya Tanzania dhidi ya Nigeria, ambapo mchezo uliisha kwa Tanzania kukubali kichapo cha goli 2-1, lakini mlinzi wa kati alisimama vizuri na kumzuia Victor Osimhen ambaye anakipiga pale kwenye klabu ya Galatasaray kule nchini Uturuki, Turkey, kwenye timu ya Galatasaray. Na hivyo basi baada ya Kylian Mbappe kuona uchezaji wa Ibra Abdullah Bacca amezidi kumwagia sifa, na cha kushangaza zaidi ni hivi karibuni juzi kwenye interview ya Kylian Mbappe ambapo walimuhoji swali kwamba mchezaji gani wa Afrika ambaye anakuvutia mpaka saizi, lakini Kylian Mbappe kwenye interview yake aliibuka na kusema mpaka saizi beki ambaye amemuona bora kwake ni Ibra Abdullah Bacca. Sasa hizi sifa zimekuwa zikiwashangaza watu wengi sana, hususan mchezaji mkubwa kama Kylian Mbappe kumtaja Ibra Abdullah Bacca ambaye anakipiga pale kwenye klabu ya Young African nchini Tanzania. Sasa baada ya kauli hiyo ya Mbappe, mabosi wengi wa Ulaya wameanza kumtolea macho Ibra Abdullah Bacca. Sasa mpaka sasa hizi tujajua itakuwaje, kwani Tanzania wamefikia tamati ya hatua hiyo na wameishia hatua ya 16 bora ambapo waliondolewa na Morocco kwa goli 1-0. Lakini mpaka Tanzania kuondolewa, lakini bado Ibra Abdullah Bacca amebaki kwenye vichwa vya watu wengi na amebaki kwenye akili ya Kylian Mbappe. Sasa hatujui itakuwaje, endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, na hapa Tubone Media tutakuletea taarifa zote zinazovuma hususani za AFCON kwenye habari za usajili na kila kitu utakipata hapa Tubone Media, na kitu ambacho kitaendelea juu ya Ibra Abdullah Bacca baada ya Kylian Mbappe kumwagia sifa, na hivyo basi mabosi wa Ulaya wameshaanza kumtolea macho Ibra Abdullah Bacca. Je, swali linakuja, je, Ibra Abdullah Bacca ataondoka pale Young African au ataendelea kukaa pale pale kutokana na kiwango chake alichokionyesha kule Marrakesh nchini Morocco? Drop comment yako hapo na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndio vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.